Tulikuwa kwa story ya M-Pesa.
Wolan wolan. M-Pesa pia unaonaga mtu amefanya M-Pesa for 10 years.
Eh,
Unashindwa kwani rada ganji hii ganji hii.
acha nikwambie, unaona M-Pesa yako ikiwa place enye wase wana transact, unaweza kafunga.
So nikitoa thao, transaction ya thao na ngamdonga.
Sasa hiyo siwezi jua, lakini naweza kukuulizia. Wao wase ulipagwa na commission.
Si ndio, si I think ni kuna pa transaction.
Per transaction.
So kuna transaction ya thao inatoa do fulani.
Eh,
Mtu akitoa so mbili na thao hawezi kwa
haziwezi kwa the same. I think inakuwaga percentage. Like unajua hizi za M-Pesa kama kwa hiyo ni mingi.
10%. Ah, 10% ni mingi. Tuseme 2-3%.
2-3% kwa kila transaction. So mtu akikuja kutolea 10,000, uko na thao zako kama labda mbili ama tatu.
Nye hesabu si yako.
Ama hiyo so mbili, so mbili tatu.
Akitoa 10K, 2% ni 3, ni 2K. Hapana bro. Hey. Endea school fees. Endea school fees.
Ni mwalimu wangu wa maths alikuwa mwanangu, mwalimu wangu wa maths. Unajua sisi tulikuwa wanafunzi wa maths na principal.
Hiyo ndo maana.
Bana alikuwa anani ken.
By the way umecheki history ya ndo maana unapata Mayuto End Church. Umecheki history ya huyu jamaa alipewa 20M jana hii.
Mbona uchukue 20M?
Ni jana ama ni juzi? Ni juzi jo. Hizi vile watu wameriot nini hizo side za Roysa.
Either jana juzi ni hiyo hizo vako. Sasa hivi penye imefika mapasta wetu wanambli mapasta, hata sijui niongelee nini kuhusu mapasta wetu.
Wako greedy. Okay, si wote but
Hao ndio wanaharibia wale wazuri jina.
exactly. But
Mbona uchukue doo na unajua hiyo doo? Okay, sikatai kuchukua doo.
aliminya mbao, kambao.
Sidhani hata ilimfikia.
Hakuchuniwa mbao. Mimi nilikuwa nasikia story ni ya 20M.
Ilikuwa pledge. Alikuwa anaenda kupelekewa.
Alikuwa ameambiliwa.
Lakini anakuuliza mbona uchukue doo 20M na unajua kuna pahali watoi wanalala njaa, unajua kuna pahali watoi ECBC ase hawana vitu za kununua like stationaries.
Okay, mimi nasema unacheki mimi reasoning yangu ni si Mamodo alikuwa amegoma juzi na madaktari. So ndo Joe Boys ako na hata ni mtata boys. Hapana naweza chukuliwa jo. Free me, free me.
Free you.
Ndio
XYZ.
ujue hapa kuna misplaced priorities. Watu walikuwa wamegoma, walimu walikuwa wamegoma, madokio walikuwa wamegoma. Hiyo do bado upatie madokio endelee job, ma lecturers.
Ma lecturers. Ma, kidogo
Ma lecturers ndo wahariri.
wa,
Nilikuwa sikia Citizen. Wahariri wameweza kuandamana.
lecturers ndio wahariri.
Ni wahariri.
Mswahili. We, Hamza.
Lecturers and lecturers.
Lecturers wanaitwaje kwa Kiswahili?
Lek.
Lecturer.
Lecture.
Lecturer wale wa university.
Professor.
Ai.
Mwalimu.
Wacha
Mwalimu ni wa high school na primary.
tuone tuna hii theory.
Kila mtu ako na subject yenye ilienda shwa.
Wacha tuone tuna hii theory yangu.
By the way,
Mhariri.
Mhariri ni mtu wa kuandika bana.
Wanaitwa hivyo. Lecture inaitwa
Prove us wrong.
unajua by the way,
hapo. Acha nionyeshe mimi ndo nimesoma sana kwa hii room. Wacha niwaprove. Tuwaprove. Nikikosa mnakula nyama nyi wote.
Unanunua soda.
Sawa sawa, so that I can test.
Wahariri.
Lecturers in Kiswahili.
Si Google inaona moto. Yaani Google mnaenda Google kitu ya majuu mnaiuliza hadi Kiswahili na inawapea jibu. Lakini aso nyewe wase walikuwa smart, walifikiria je kutengeneza app kama hii.
Wahadhiri.
Hiyo ni soda. Hiyo ni soda.
So nini?
Hiyo ni soda.
Wewe umesema?
Wewe umesema wahariri.
Wahadhiri, wahadhiri.
Hamza huyo amesema nini?
Nimesema?
Hamza.
Si nimesema wahadhiri.
Si amesema wahariri.
Wewe ukasema mwalimu.
Umesema wahariri.
Nimesema wahadhiri bro.
Ndio kamera, unajua uzuri wa kamera idanganyangi.
Nimesema wahadhiri.
Si mtarudisha nyuma.
Tutarudisha tuone.
Na tukipata umesema wahariri hiyo ni soda. Leo 1 liter, 1 liter.
Leo.
Hamza leo nunua tumbler. Leo tumbler zitokee.
Wahadhiri. Bora ni waha something.
Wahani wewe.
Okay, nilikuwa nasema.
Walikuwa wamegoma.
Alafu jo hiyo do bala si upelekea majamaa warudi wera, bala kupelekea jamaa kwa kanisa.
Kuna vijana huku nje wanadai kuingia chuo, hawana do za kwenda chuo.
Yani personally to me that's misplaced priorities. No.
Mbona na unajua nilikuwa nimesikia ni sijui kama niko sure ni correct.
If you are watching this,
Nilikuwa nimesikia kuna 20M na bado alikuwa ingine ilikuwa imepledgiwa 100M.
change that.
Additional to that 20. Ilikuwa ya kujenga.
Kwa nini huyo jamaa alikuwa anapewa doya?
Kujenga.
Hey, that's a lot of money. Mtu anaweza kuwa pastor aje?
Jua tu kuhubiri.
Basi nakuja mbele yako katika basi hili. Ai, hapana.
Kuhubiri ati
Hiyo ni kama natangaza kesi.
Eh. Unajua nilionaga pia kuna base fulani jana tulikuwa tunapitia, tulikuwa na mori wangu fulani. Hiyo base ilikuwa kanisa. Sasa hii tumeona ni base ya wale wase wa maplastic. Tukaanza kuambia na kule pastor alishindwa kupreach.
Niliona mpaka walevi wanasema hata sisi basi atununulie pombe, atume pesa kwa bar pia sisi tukunywe.
Eh, juu kama
Sisi hatuendi kanisa. Niliona mtu akisema hivyo.
like okay, kuna tu misplaced yeah.
Personally, watu walikuwa nini?
Na hiyo ndio reason inafanya wasee wameanza kuabandon church kwa sababu pastors wanatolerate vitu za ufala.
Amko real, unacheki? At this point mnaenda tu na wave, watu wanaenda tu na wave.
Eh,
Unaona? You can't stand out like unafaa ukue, you should make standards and stand on them.
na usijifanye na anafaa anajua mkurugenzi ako na security.
Unaona? Stand on business.
Pastor ana, sasa tumuite mkurugenzi, lakini pastor hana security.
Mkurugenzi ni mgani?
So wewe tunaweza kukujia.
Ah, si mimi tuwezi, ni huyu.
Ah, si hapana, sisemi mimi.
We.
Sisemi mkurugenzi, nasema pastor.
Naelewa, lakini sasa huyo mtu mnaendea ni ukaenda. Sema tumia ngeli vizuri.
Au wata.
Unaona ile line ya chakula ati tumeshiba.
Eh.
Sasa sisi tutamkujia. Sema ni we mi.
Ni kama niliona meme fulani wakisema kitu itafanya wasiende church juu ya maombi zingine. Ati Mungu aweza sijui inakuwaga God I can't do, unafaa kusema God I can't do anything without you.
God I can't do.
Anything without you. Sasa unasema the opposite.
God I can do anything with you.
God you can't do nothing without me. Sasa kuna sijui nita explain kwa Kiswahili.
Eh? Kwa nini Mungu haelewi kizungu? Hapana.
Hapana, sasa ndio nakwambia like vitu zenye hizi nini zenye venye unasema vitu ngeli zinaweza fanya umiss out.
Unajiseti.
Unaweza jipeana na ni maybe ilikuwa tu mistake. Hiyo ilikuwa mistake. Sisemi mimi niko hapa juu sina time ya kwenda huko nje kuwakujia. Ndio maana niko hapa na shoot.
Sisi tuko hapa tunajituma. Tunajituma sana.
Lakini kuna
If you see this, kindly subscribe if you haven't.
watu wako idle na wanatafuta kazi kama hizo.
Yeah. Mimi naonaga maandamano zikiwa mahali kama Kibera. Bro wanatokega na roho moja, niko like hawa nao hawakuwa job.
Ah, kwa job.
Hawa walikuwa sasa form imejipa. Sasa turushe at least to exercise.
Mboka doba.
Mawe, mawe. Unaona?
Na si huko gana nguvu. Unaona zile mawe wanarushaga.
Gwash na dimanga, dimanga inatisha sijui aje. Alafu distance uchaje amerushiwa mawe.
Au ndio tunafaa kuwa tukipeleka javelin
Mawe yanashana hivi.
na shot put.
Mawe yanashana hivi. Yuto ameshika mawe hivi. Anarusha mawe kutoka sasa nikwambie wapi?
Tutumie kutoka Afya Center hadi Archives.
Hapana, hiyo ni refu.
Hadi wapi?
Chukua kutoka
T Plaza, itakuwa Chai Plaza, Kencom.
Kencom mpaka Mfangano.
Wow.
Anarusha mawe. Vu.
Na ina young
Yaani bro, huyu jamaa anafaa kue hii ile kurusha mawe inaitwa shot put.
shot put
Shot put. Huyu jamaa anafaa kue shot put.
shot alafu unapata ule mtu wenye mnasumbuana na kufanya uoga.
Nani?
Takuvunja shingo.
Bro, anza kupiga, acha anza kupiga kofi akuandikie.
Akupiga hivi.
Ushapiga kofi ikajiandika I was here.
I was my life.
I was here. Au acha line hivi.
I was here 2025.
Bro, nishaipigwa hivyo na mode. I was here. Inajiandikaje? Gatonye was here.
Lakini kuna watu wenye walikuwa hii mkono inajaa uso.
Kuna watu wa zoezi, kuna watu tu yani dimanga.
Kuna wale mkono ilikuwaga hivi, ni mkono moja.
Inakaa hivi.
Inakaa hivi, nikaa na kuomba.
Bro, boys akikupiga bare hiyo ilikuwa.
Hivi.
Hiyo inakuwa mimi ukinipiga bare na mkono wako inakaa hivi, hiyo mimi sipigani na wewe sasa.
Si unaona ile game ya power slap?
Hiyo tunaenda polisi.
Si unaona hiyo game ya power slap? Ama hujaona hiyo sport?
Ile unashikilia hivi, pa!
Si pa, hiyo ni ya wanawake ati pa.
Unajipaka vumbi. Ah, si hivyo. Ah, ah, eh.
Si ati usitake kutoa masauti za ujinga ati pa, pa ni nini?
Na kuonesha tu umeshikilia kitu hivi. Unanyekea uso unapigwa bare.
Hapana, haufai kushikilia actually.
Oh, unafoka hivi. Wako ameshikilia?
Mwenye anapigwa kuna kitu anashikiliaga nyuma.
Naonaga upigwa mtu anazia.
Na wewe mwenye anapigana ni ana time unapewa kofi.
I think unafaa ulete kofi hivi.
Si kuna unafaa kupiga hapa. Haufai kuguza uso.
Bro, alafu unapataga boys ako na mkono inakaa hivi. Akikushika na kushika uso yote.
Ndio nasema mikono zingine hata si za kuchukua sheria mkononi.
Hii imekuacha. You know, you know. Hii imekuacha. Rudi rewind. Rewind uelewe. Rewind uelewe.
Mkono zingine gwashi, hiyo ndio unajitesa bwana.
Ukinyonga tumbili hii ni mbaya sana. Hiyo.
Unaua kitu bwana.
Anyway, nasema
Lakini umse alikama hapa idea na sport kama hiyo. Na unajua ikakuja ikapik na watu wanaiona.
bro, kuna sports zingine watu wametoa weird. Kuna ingine mpaka kupigana nyaunyo niliona na Wamasai.
Oh, ile si nyaunyo, ni vijiti zile za bambu.
Hata nyaunyo pia.
Nyaunyo.
Mimi sasa niliona nyaunyo.
Mimi naweza pigwa usikie nimetoa soprano.
Mwenye atasikia uchungu anaweza endelea hepe. Sasa mimi ni mwingine ameshinda.
Mimi naweza pigwa nitoe soprano bana huko.
Eh bro, mimi naweza kutupia mchanga kwa macho nikupige.
Ama sauti ikatae kutoka.
Eh, nyaunyo.
Juu nyaunyo. Ushapigwa ya nyaunyo?
Eh.
Ukajua venye kitu ni uchungu.
Nishatolewa mbio, alafu alifanyanga. Unaenda pale mwisho.
Nini?
Kana kuja hivi.
Moja Talanta. Saba.
Moja Talanta. Siku hiyo tumetolewa mbio huku. Back there hizo siku tu.
Kipatana naye pale stage umekanyaga.
Hizo siku zile kwa mbaya, hizo siku zile kwa eh. Kumbe leo hapo tu naye watu wa wanajua Umoja Talanta.
Wow. Hiyo kitu
Bado high school Jona Masai, wale walikuwa wachungaga shule.
kwani ulikuwa umeenda chai nini ama ulikuwa unaipa chuo?
Sikumbuki hata tuko siku hatukuchai. I think vile mnaweza amshwa alafu mzime stima.
Ulikuwa unavuka fence au muendelee kudozi?
Mle kudoze seme ah, si ameenda, sasa hiyo dom nyingine kwa mshato hiyo dom nyingine.
Kama ni nini? Unajifanya ni mjanja kumliko.
Ah, si hata huko solo hiyo masaa.
Ati juu ni Masai.
Ah ah. Sasa si mkombogi. Bro, au fanya nyaunyo hivi. Nakwambia nyaunyo gwa. Cheki nyaunyo hapo mwisho hapo.
Kwa tip, the tip of
Alikafanyaga.
kazi wale wase wa ranch, wale wa Mexican.
Bas. Oh, na watu hupiga farasi na hizo nyaunyo.
Yes, ndio.
Na farasi mimi naweza hepa. Eh, mimi hapana, mimi sasa ukinifungia mimi nang'ada.
Si ndio maana unaangazia uzidi kwani
Mimi na strike.
sasa una strike unaenda wapi? Unajua hizo, unajua kitu tamed inaga akili.
Ah, bro, kitu ni uchungu.
Kitu tamed inaga akili. Kama unataka kuniambia mtu ako jela hawezi hepa jela, unaweza hepa, lakini venye umefungwa
Ni uchungu. Unaweza hepa ni vile hujui hadi.
uko tamed, like wanakuonyesha kitu yenye unafaa kuona. First year huwezi ona shit.
Jela waga mentally, hiyo ni torture, wanakutorture mentally gwash.
Hiyo ni torture.
Hiyo ni
Mimi nasemaga heri utorturiwe physically kuliko mentally. Mentally torture inakuwaga mbaya.
ushaitochaliwa mentally wewe?
Mentally torture.
Mm.
Nishaitochiwa mentally. Sidhani, sijui, siko sure.
Aya, hujai physically?
Si nimekwambia nimetandikwa kaa bomb. Wa Prince.
Wapi huko? Ah, achana za high school na za nje.
Nje sijaipigwa.
Zaipigwa. Na ile zile enzi zetu za Umoja Talanta sisi tukishikwa tukipigwa huko.
Mimi sikuwa wale ile wakati wote tulienda na yeye hakujai kuwa na vita. Sasa sikuwa ndio mlikuwa mnapigwa. Mimi nilikuwa mkipigana.
Eh, hiyo ilikuwa tu war, ilikuwa like war like
Nakumbuka kuna enzi fulani tulipitia choche fulani na pale mlimo. Kijana fulani alikuwa anatokea, sasa tulikuwa mlimo tunateremka hivi.
mlimo ya baki.
Si ya bake ya huko inako.
Ile umoja wa fulani ile huko hivyo.
Tulikuwa tunateremka, yeye ndo alikuwa anapanda. Akatuangalia hivi tuko mtu kama 15.
Hmm.
Alitan alizidi
Bado hizo siku zilikuwa wild bro. Yaani mnaangalia tu tunaona watu wamevaa t-shirt hizi zilikuwa zitaga hizi za Famere.
za famere. Wow.
Unaangalia tu unaona watu na t-shirt za Famere unajua wow.
Na ni usiku saa 2 sijui saa 3 saa 4.
Tulikuwa tunatoka wapi?
Tulikuwa toka Moja Talanta, alafu nasikia twendeni hivi malapo. Mnazunguka mnazunguka, unapata kuna squad kijana fulani sitataja lakini nakwambia offset. Vijana wametembea walikuwa wawili wanakuja hivi, sisi tunaenda hivyo. Vijana kabla wasonge wanapita katikati yetu, topa ilizidi.
Hiyo ilikuwa noma.
Alafu anaangalia hivi nyuma anaona watu wamebonda.
Hiyo ilikuwa kawaida. Ile pia hizo okay, hizo scenes zilikuwa mob, hata sasa kuziongelelea kwa kamera. Hizo vitu ni mob.
Sasa hizo vitu ni mingi.
Hiyo mambo ya past achana nayo.
So mimi watu physically nimeona watu wakipewa videvu, lakini
Ah, physically hata mimi nimepigwa actually.
mimi
Physically proper beating.
okay, sijai sema nishapi. High school ndo nimepigana tu. Kutoka huko nje, nitoka huko nje sipendagi.
Yeah, by the after high school ulikuwa na moto ya vita. Unacheki ile ukiwa high school ulikuwa na moto ya vita. Huyu niambia.
Unanishow
Unacheki unajua jamaa anaitwa Aaron the Plumber, sijui kama nyinyi mnamjua.
sijui sijamsikia.
Mwenye anakaa hivi. I don't like it. I don't like it. Anafungua alafu anakuja. Nakaa hivi.
Wala sijacheki zake.
Mwenye anafinyia watu, hujacheki hizi nini zake. Sijui, I think mi algorithm yangu pia inashika sana hizo content za huko.
Hebu acha sindaifuata, nenda niangalie nione.
Ah, ananibamba.
Ukizubana kukata.
Ah, mkikosa kuelewana kidogo hivi, vile tujaelewana hiyo story ya shairi ya walimu na wahadhiri, wanaitwa wahadhiri. Niko like I don't like it. I don't like it.
Anakata for real for real ama ni scripted?
Bro. Anakukata right, bro, anakukata right unatoka damu. Hiyo ni script bado.
Nyewe hiyo si script gwash.
Anakuchukua alafu ameshona hivi amepiga zoezi. Nakwambia tu sinunui soda.
Na ile squad na ile squad
Sinunui soda.
chochi. Zichukulia serious.
Unakula right.
Wewe zichukulia serious tena bado waamue kuitoa na mimi.
Eh.
Ni wala ina
Anakuchukua usi.
Na ile siku ile, lakini mimi nasemaga kuna siku tu utapata size yako.
Before nipate size yangu ndo angalia. Takuwa nimewaondoa mbaya. Tukaa so nimeganda. Before na nipate size yangu.
Unalia
Size yangu star star. Okay, sijui. Ushaipigwa ukakosa kuamini kwa vita.
Nishaipiga. Unaona kama ni jokes.
Wewe pia kupigwa kwa like, ai, si ngumi nimerusha haraka. Kwani umeiona?
Umeiondokea aje?
Hizo vitu tu.
Lakini inakuwaga vita inakuwaga ukizubaa kidogo unatii.
Ni gani inge ulikuwa niambia tulete?
Ukikula acha si kuna ka period fulani. Wala hii sipendi kuingilia watu wa butchery.
Sikia ufala. Hadi sipendangi kuingililia watu wa buchari. Sasa hiyo ni njia gani ya kwanza nini?
Lakini kuna kama zoea kako nayo.
Gani hiyo?
Unajua sasa mimi kama bachelor, mimi
Hey bro, lazima uambie tu wewe ni bachelor.
kanyama kachwani kananipeleka tu usiku fine polite.
Eh.
Sasa mbona uniambie nyama ya chwani, uniweke nyama ya mbao, uniweke mafuta ya 10, alafu uniweke mfupa ya mbao.
Alikwambia hivyo wallahi.
Si unaiona tu ikikatakatwa.
Akaweka nyama ya mbao. Hiyo scale inapima hata 20 bob. Mtu mwambie hii ni ya paka mkubwa, acha kuniangalia vibaya. Hii ni ya pusi.
Mbona mpimie mtu? Mbona mpimie
Nyama ya choni na kati ati akakuwekea nyama ya bro unaumia.
nyama ya
Niweke pay bill.
unaweza kia pembe juu ama namba.
Hey.
Juu nateseka bana.
Nyama ya mbao, mafuta ya 10.
Alafu nyingine ni mfupa bana.
Sasa udhowone ama.
Nyama ya chwani hata inafaa kuwa na mfupa ya kazi gani?
Wacha hata mfupa, mbona anainua shoka? Nyama ya chwani.
Mbona nyama ya chwani unaangalia shoka imenuliwa.
Unajua mfupa ya nini? Acha madharau mzae, acha madharau. Unainua hiyo kitu kwa nini?
Naona amechukua ile kitu bigi kwanza anapatwa na stress.
Alafu namwambia. Alafu utakagi kushout.
Ukisha unamwambiaga hivi. Oh, ya chwani bro, nimekuonyesha hivi.
Nyamaza, nimeku bro code.
Ndio maana nimefanya vidole. Mbona unianike? Lakini watu wanakula nyama za chwani hapa nje.
Dejo.
Like na
Kuna mgeni unasema tu niaje niwekee nyama ya paka ya 50 lakini usiniwekee yenye imeharibika.
unajua unaweza kiwa
Alafu anasikia paka kwa kia juzi.
kuna mengi yako kwa zile fridge zimeharibika zina gas.
Ei.
Nafunguliwa kwa hivi natolewa. Unakata kati nyama ni black.
Aya, mzai ni yangu.
Ni yangu bana.
Acha niachie aibu. Ni yangu niwekee ya chwani.
Kwanza unapata hivi unaingia hivi buchari unapata kuna line.
Ah bro, lakini hata mimi nyama ya chwani siwezi shiba solo bana.
Kuna line. Sasa mi
Hiyo ni ya kudanganya tumbo. Na kudanganya mate tu. Hiyo ni ya inapita. Ni ya chwani.
bachelor, mi ni bachelor, uko na mtu. Uko na familia, mi ni bachelor. Kuna difference.
Niko na watu wawili.
Unaona? Sasa wewe huwezi compare na mimi. Mimi sasa nyama ya 100 napeleka wapi?
Ah, lakini unajua pia mimi napenda kukula. Mimi naye.
Sasa una imagine kama hiyo ni ya chwani na kwa mfupa ya mbao na ya 100.
Na sasa ya huku muongelea vibaya mzai sasa unaongezea ikuwe 55.
Sasa ukimwambia anakwambia sasa mifupa bana ndio inafanya bana. Unajua mifupa iko a part of nyama anauziwa. So lazima uze profit yake iko kwa mifupa.
Okay, mimi nikienda butchery kuna vitu mbili nitasema. Mimi napendanga mfupa, so nishazoea, niwekee tu. Mimi ndamwambia either siniwekee mafuta mingi.
Wapenda mifupa, lakini kwa wasichana hapo una draw the line.
Wapi?
Kwa mademu. Wapenda mademu wako na nyama lakini wapenda mifupa.
Wewe, fuck nigga. Hakuna mtu apendi vitu mzuri.
Enyewe. Watu wapenda vitu mzuri.
Hata Mungu alisema penda vitu mzuri. Sijui hiyo verse. Nasema mi okay, mi niekee tu mfupa, mi niekee tu mingi, ni extendie. Kama nanunua ya so 4, hata niekee 410. Ndarudi. Unaona?
Na kwani umefanyaje watu wa buchari wa kwenyu waingie njeve? Kwani unawapiga?
Kwa nini?
Kwetu kabla wakuwekee tena, labda wapunguze.
So cheki scale anakuwa ame tit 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 ameweka unit price. Maybe ameweka 400, right? Bro, nimeshika mpaka butchery unit price vile wanapima. Wow, I need to be serious.
Nilikwambia hapana, kula nyama iko sawa, wewe unaongeza mikono, lakini nilikwambia kula samaki zaidi.
Nafaa nikuwe serious na life. Oya, by the way, mtu anaweza jua mahali anaweza pata omega 3. Hiyo best yangu.
Hapana, huyu anamea tu mikono. Wale upstairs. Wa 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 wa.
Nitafutie omega 3 ya Kadot ataka omega 3.
Mimi labda omega 4, omega 5. Kuna kwa na omega 7.
Hadi 12. Zimefika 15. But hizo zingine hazijafika Kenya.
Wamelea tu Kenya, hawataki tukue smart kualiko. Oh, si ni naturally smart.
Lakini si wewe.
Hatuhitaji.
Wewe sikia, amekupiga nyama ya so 4. Sasa chiki vile amekata ana of course yeye anapima na macho sana kaga unaona imefika 398.
Anaanza
Alafu the next anaweka kanafika 345.
4 5.
Bro, mimi nachukia ule msee imefika 45 ana slice, niko like bro.
Anaitoa.
5 bob.
5 bob.
Na nitarudi hapa.
Nime I'm a returning customer.
Na si ati mara yangu ya kwanza umeniona hapa msee. 5 bob.
Na kamigi na nakujaga hata na smile, hata zingine kama na story bana.
Tunapiga hadi story ukinikatia nyama.
Na kama namwambia uliona ile free kick ya Bruno.
Na Afrika kime hiyo.
Nakupigisha story ya, oh, nakupigisha story ya. Nike nyama mingi bro.
Story hakuna story ya bure.
Nike nyama mingi bro na kuentertain.
Lazima ulipie, lakini watu wa buchari mwache hizo madharau. Mimi ama ni buchari naendanga.
Jo ama butchery, ama butchery. Na kula nyama poa, kula nyama.
Lakini anakuwaga na nyama tamu. Na ndo
Itapunguza wazimu pia.
ni nini tunaulizanaga na akili yangu?
Na tuulizanagi shit. Hauna? Tutaulizana aje? Hauna? Tutaulizana aje?
Najua unatamanigi kuwa na hii akili yangu, lile tu huwezi sema.
Niongee kwa kamera hii.